So Mr. Speaker, namalizia, nataka nishukuru watu wangu na watu wa bunge wote, na nishukuru Mheshimiwa Eugine Wamalwa. Eugene, unajua Eugine Wamalwa? Eugine Wamalwa, mimi nilikuwa kwa hii bunge ya Jacaranda. Nataka nikushukuru kwa sababu umeniambia wewe mwenyewe mwezi wa 5 ama wa 6 tunaambatana na yeye paka kwa kina bibi yangu tukipeleka mahari paka kwa bibi yangu ndani. So Eugine Wamalwa, I love you so much. Thank you and God bless you. Kuwa na hiyo roho, na wewe kuwa na roho mbaya, shauri yako. Hiyo sio kitu ya kuwa na roho mbaya, hiyo ni shukurani. Unajua mtu kama Eugene kuniambia mimi atanipelekea mahari kwa kina bibi ni kitu ya maana sana. Yaani mimi ndio nakula naenda analipa mahari. Hiyo ni kitu ya maana sana. Eugene, mimi sijui mimi nitasema nini. But
So Nuru, unasema mahari unapeleka mwezi wa 6, harusi mwezi
wa 12. But hizi vitu zote Eugine Wamalwa ameniambia atanipelekea ng'ombe. Alafu nani anaitwa MP wetu Junet amenitumia pesa ya ng'ombe moja 30,000. Ameshatuma ng'ombe, hata nimeshanunua. Nimeshanunua hiyo. Junet amenitumia 30. Eugene sasa tujue atatoa ng'ombe ngapi.
Sikia
Yaani hii ndoa yangu ni ajabu. Ati mimi ndio nakula. Mimi ndio nakula usiku huyo msichana, lakini wa kulipa mahari ni watu wengine. Ushaiona kitu kama hiyo, Mr. Speaker?
Sasa unamaanisha wale ni wachungaji.
Hiyo ni bahati.
Hiyo ni bahati.
Ndio Mungu anasema ataandaa meza ukule na wafalme.
Kuna mwingine anasema pale ati ni school fees.
School fees Raila Odinga alilipa miaka 4 yote. Hata nikitaka kusoma nisome, nisipotaka niwache. Mimi kitu ya maana ni certificate tu. Hata nikipata ile marks ya mwisho ile inakuanga D minus ama ni E. E. Mimi nataka nipate E minus. Lakini hapa I'm very active. I'm very active. So Mr. Speaker, mimi nataka nishukuru hawa viongozi kwa sababu hiyo ni kuonyesha uzalendo, na hiyo uzalendo ni kubwa. Na tafadhali naomba watu wa bunge tuache hii mambo ya kupigana. Mimi mchange pesa ya Nissan mkomboe mkuja harusi yangu, kwa sababu walileta siasa.
Ulisema kila siku pesa ngapi?
Sasa mimi nasema tu mchange pesa ya Nissan mkomboe mkuje nyumbani. Pre-wedding tutakuwa nayo tarehe 12, itakuwa Wednesday, Thursday. Tupumzike Friday. Saturday inaendea bibi sasa klasi. Magari itakuwa 130. Magari peke yake. Pikipiki 10,000. Baskeli 20,000. So Mr. Speaker, nakukaribisha tena Speaker. Watu wa mguu. Basi usikuje mambo ingine. Kuja tu kule na utoe zawadi na urudi kwenu Marachi. Thank you, Mr. Speaker.
Asante.
I love you so much.
Asante, asante.
Nowadays, teach me English.
Asante sana. Yes,
Teach me.
asante Nuru, asante Nuru, asante Nuru. So tuna.